Mimi kwanza nilifurahi distribution ya mama. Mkopo ule serikali ilisuggest namna ya mgawano, na namna ya mgawano ule ukapelekwa kwenye kamati ya bajeti ya Bunge. Kamati ya bajeti ya Bunge ikajadili na ikapitisha huo mgawanyo. It was very smart. It is for the first time that we took the money and the distribution was very smart. Na kingine, mama alivyotafasiri mkopo ametafasiri vizuri. Anasema kama ni mkopo wa COVID, basi tujenge mashule, kuwe na madarasa mengi, ili ikitokea social distancing, wanafunzi wakiwa na madarasa mengi wanaweza kupata social distancing. Cha pili, tujenge mahospitali ili panapotokea COVID watu watibiwe. Cha nne, tununue vifaa tiba inapotokea wagonjwa hao wakatibiwe. Kwa hiyo difference ya tafasiri yake ya mkopo ilikuwa nzuri, tofauti na nchi zingine ambazo wananunua mkopo maski zote. Lakini this person, kwa maana ya rais, tafasiri yake ya mkopo uende wapi imeleta mantiki sana kwa mkopo na kwa watu. Kwa hiyo Kawe tumejenga mashule, madarasa ya kutosha mengi mengi hujawahi kuona kuliko wakati wowote. Kwa hiyo this is why I say ni vibaya kubeza hiyo 1.3 trillion ambayo imepitishwa na bunge la Mheshimiwa Ndugai.